Molinga ajibu suala la Dube kutokufunga hadi sasa. Mshambuliaji wa zamani wa Yanga Molinga anasema suala la Prince Dube kutokufunga ni jambo la muda, kila kitu kitazungumzwa vizuri. Aidha, kuhusu Yanga kwenye CAF Champions League anasema mpira uheshimiwe, usiongelewe bila kuchezwa. Kuna sababu kadhaa zinazomfanya apigiwe kelele na wachambuzi pamoja na mashabiki kwa kile kinachoonekana. Anakuwa na vipindi virefu bila kufunga. Mashabiki wengi hawatazami msimu mzima, wanaangalia mechi za karibu. Akishindwa kufunga kwenye michezo mikubwa, dabi, CAF, timu ngumu, presha inaongezeka. Wachambuzi wamekuwa wakisema mara nyingi kwamba Dube anapata nafasi nyingi, lakini hana kila instinct kwenye baadhi ya mechi. Anaonekana kuchelewa kupiga shuti au kupiga mipira dhaifu. Hii inawafanya mashabiki wahisi anafeli kwenye kile kinachotakiwa awe bora kumalizia. Matarajio makubwa kutoka kwa mashabiki wa Young Africans ni kwamba Prince Dube aliletwa kama mshambuliaji wa kiwango cha juu. Mashabiki wa Yanga wanataka awe mfungaji wa kila mechi, aweke rekodi, awe mkombozi kwenye mechi ngumu. Anapokosa wachache tu, presha inaanza kupanda na hataweza tena kufunga. Wakati mwingine anatumika kama target man aliyelazimika kushika mipira na kusubiri viungo. Ni decoy runner anayevuruga safu ya ulinzi, mchezaji anayeshuka chini kutengeneza nafasi kwa wengine, kwa kina Pacome, Max na kadhalika. Hii inasababisha magoli yake kushuka kwenye baadhi ya mechi. Hata kama Dube anafunga kwenye mechi za kawaida, ukikosa kufunga Simba, Azam, michezo ya kafu, basi mashabiki wanakuchukulia kama haufungaji. Hii ni kawaida sana kwa mashabiki wa timu kubwa. Wachambuzi huongeza moto wakisema hana utulivu, wakisema anakosa maamuzi sahihi, wakisema hana matumizi mazuri ya nguvu na nafasi. Haya yanawafanya mashabiki kuendelea kurudia rudia kwamba hafungi hata kama takwimu zake kwa msimu ni nzuri. Prince Dube anapigiwa kelele si kwa sababu hafungi kabisa, bali kwa sababu matarajio kwa uwezo wake ni makubwa sana. Anakosa kufunga kwenye mechi muhimu, ana vipindi vya kushuka kiwango. Uchambuzi wa vyombo vya habari unachochea mjadala. Msimu wake bado unaweza kuwa mzuri takwimu, lakini kila mshambuliaji wa timu kubwa kupitia presha hii wakati fulani. Tufuatilie mtazamaji wetu, pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Liz wa Sports.